Kwa majina naitwa General Ruben Kaduma. Siku ya leo nimerudisha fomu ya kugombea ujumbe wa kamati kuu, ikiwa ni hatua yangu ambayo nafikiri nahitaji kutoa utumishi mwingine ambao wa kuweza kusaidia chama changu kwa ngazi ya kitaifa kwa maana ya kuwa mjumbe wa kamati kuu. Labda nizungumze tu utumishi wangu kwa kifupi, ni kwamba mimi kama kwa nini nimesema na nimeona ni vyema nikatoa utumishi mwingine zaidi, ni kwamba la kwanza naomba niwakumbushe tu wanachadema wengi na viongozi wengi ambao wanaipigania taasisi. Mimi pia ni moja mtu ambaye nimeipigania sana. Mimi ni kaimu katibu wa shirikisho la wasomi vyuo vikuu kwenye mchakato wa kuianzisha CHASO, Chadema Student Organization, kabla haijawa endorsed kwenye katiba ya chama. Mimi ndo katibu ambaye nimehusika nikiwa mtendaji mkuu wa kuhakikisha chombo hiki kinapatikanika. Kwa hiyo ni jambo ambalo utajaribu kuona nikiwa bado mdogo sana nimeanza kuitumikia chama hiki kutokea huko. Lakini haitoshi, mimi nimekuwa katibu baada ya kumaliza chuo nimekuwa katibu wa kata ya Kijitonyama, kata ambayo kwa miaka mingi imekuwa inaongozwa na Chadema kwa maana ya udiwani. Sasa unaweza ukajaribu kujiuliza utumishi huo sikuishia hapo. Sikuishia hapo kwa sababu mwaka 2012 ndio nimemaliza chuo. Mwaka 2013, 2014 kanda ya Pwani nimetoa utumishi nikiwa ni afisa wa chama masuala ya IT na organization. Kanda ya Pwani kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa yake ya kichama na mkoa wa Pwani. Haitoshi, nimetumikia chama makao makuu kama afisa kwa mwaka mmoja na miezi miwili mwaka 2015 na 2016 mwanzoni. Utajaribu kuona hiyo ni utumishi. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2016, wa mwaka 2015 kuingia 2016, ndio muda ambao pia nimetumika kwa asilimia kubwa kwenye operation maalum sana nyingi za chama. Nikateuliwa na chama kamati kuu kwenda kuwa katibu wa kanda ya Magharibi yenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Nimetoa utumishi kule wa miaka 4. Mwaka 2019, hiyo ni 2016 kuelekea 2019. 2019 nikabadilishiwa kituo cha kazi, nikawa katibu ambayo mpaka sasa kama ni kwa sababu ya huu mchakato ndio utaweza kusema kwamba wanaweza kusema tafadhali utaratibu nasemaje? Unatakiwa ucheze namba hii saizi hapa, uache kwanza majukumu haya yakaimiwe na watu wengine. Ni katibu wa Chadema hadi sasa wa kanda ya kusini ambayo ni mkoa wa Lindi, Mtwara na Ruvuma. Sasa unajaribu kuona kama toka mwaka 2019 saizi ni mwaka 2024. Unahitaji kujiuliza ni kwa kipindi kigani, kwa kipindi kirefu kiasi gani nimefanya saving kubwa sana kwenye chama. Kwa hiyo kama nazungumza mwanachama mwandamizi au kiongozi mwandamizi, mimi hizo sifa zote ninazo. Sasa kwa sababu naamini wajumbe ambao ndio wapiga kura, unaweza ukajieleza vitu vingi, lakini historia yako, mahusiano yako, utaratibu wako, wao ndio wanaweza kusema kwa sasa nenda kacheza namba 7, kwa sasa nenda kacheza namba 6, kwa sasa nenda kacheza namba 9 ufunge magoli. Hayo yote wajumbe naamini hilo ni la kwao. Muda ukifika kitokea nimeteuliwa, basi tutazungumza kwa kina kwa nini naomba kuwa mjumbe wa kamati kuu. Lakini kwa maana ya historia, kwa maana ya uzoefu, kwa kifupi ni hayo machache ambayo nimeweza kuzungumza. Na kuna Freeman na kuna Tundu. Hawa ni wanachama na viongozi waandamizi wa muda mrefu wa chama chetu. Sasa kwa njia moja au nyingine, kwa njia moja au nyingine ni muhimu tu nikaweza kusema kwamba viongozi wetu hawa wote, cha kwanza tunahitaji tujue, ukisema swali lako kwamba yupi anafaa kuongoza, cha kwanza ieleweke, hakuna mtu asiyejua, wote hawa ni viongozi mpaka sasa. So far wanakwenda kumaliza muda wao, labda tu huyu alikuwa anacheza namba 9, huyu alikuwa anacheza namba 8, huyu anacheza namba 8, huyu anacheza namba 6. Wote walikuwa viongozi. Kwa hiyo yawe mafanikio kila mmoja na nguvu yake, yawe ni kuna mahala paliteleza, kila mmoja ana jambo lake. Sasa kwa dhana ya wajumbe lazima wasikilize kila mmoja kwa kadiri inavyofaa. Sasa ukiniuliza mimi kwamba nimsemee nani anafaa, nitakwambia ni kwamba je, aina za muda wa kujitangaza rasmi kila mmoja amwage sera zake.
Je, uko tayari? Kama hauko tayari, je, kuna tafsiri ya aina gani katika mazungumzo ya awali ambayo huenda waandishi wa habari mmeanza kuyasikia? Sasa hicho ni kipimo, lakini naamini kama mimi naitwa Kaduma, kwamba Gavana Kaduma anagombea, anaweza kashindana na Sosopi au anaweza kushindana na mwingine ambaye amejitokeza, si ndio? Kwenye gombea ujumbe wa kamati kuu, kampeni ziwe za aina gani? Kampeni, kwa sababu mimi nilikuwepo, Sosopi alikuwepo, mimi nimekuwa kiongozi, huyu alikuwa kiongozi. Tufanye kampeni za aina gani? Tufanye sera zetu kwa staili gani? Ni jambo ambalo sasa wajumbe wanajaribu kuona kwamba dhamira za wenzetu zikoje. Sasa kwenye dhamira wajumbe wana maamuzi yao. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia, pamoja na kwamba na mimi kama mjumbe naamini kwa hatua itakayokuja baada ya kusikiliza wote, na mimi nitazungumza kwamba naweza kwenda na nani.
Kwa hiyo kura ni siri.
Yes, kura ni siri. Kura ni siri. Kama ingekuwa kura sio
Unazungumzaje walioonyesha mapenzi yao dhahiri shairi mbele za baada ya uchaguzi? Unafikiri
No. Kuna mambo na niwasihi viongozi wengi hususan wale ambao ni wajumbe. Mimi naamini katika utashi ambao kuna muda sio lazima tushikiwe akili. Sawa eh? Na kama tunashikiwa akili, basi tushikiwe akili kwa faida ya taasisi, lakini tushikiwe akili kwa ajili ya kazi maalum. Mimi binafsi ndio imani yangu. Na siamini kwamba mtu akitokea saizi anasema hivi anakosea. No, mtu ana uhuru wa kubrainstorm. Sawa? Wa kubrainstorm, kupima, kufikiri kwa kina. Sawa? Kwamba hili linazungumzwa, hili linazungumzwa, hili linazungumzwa, hili linazungumzwa. Sawa? Tukiyachanganya yote kwa pamoja pap, yanakwenda kufanya kitu gani? Sasa hiki ni chama cha siasa. Hiki chama ndio tegemeo kubwa sana la Watanzania. Hiki chama kimepitia mawimbi mengi sana. Sawa? Sasa demokrasia iliyopo ndani ya chama haitaki kutugawa. Sawa? Mimi naamini viongozi wakuu na wao ambao wanagombea, ambao wengine ni majanti wakubwa wanashindana, naamini kuna muda wote kwa nyakati zao. Naamini kuna muda wanafikiria mbali. Kuna viongozi wengi ambao wanatupima, wawe viongozi wa taasisi, wawe viongozi wa dini, wawe viongozi wa ndani ya chama, wawe wa nje ya chama. Kuna muda mtu anakulidi kwa 100% kwamba okay, kwamba hivi tutaweza kufika kwa staili hii. Kwa hiyo mimi naamini mtu aliyechagua kambi huwezi kuzuia kambi kipindi hiki. Huwezi kuzuia kambi. Ila hoja ni kwamba haya mambo yote yanapokuwa yanazungumzwa, dhamira ni nini? Tuna kazi kubwa ya kuifanya baada ya hii michakato iliyopo. Tuna practice demokrasia. Tunahitaji kufanya nini? Kwa sababu kuna maisha baada ya hii. Tuna jukumu la kutimiza ndoto, sio ya mtu mmoja. Sawa? Tuna jukumu la kutimiza ndoto ambayo ni ya muda mrefu ya chama hiki kuhakikisha kinakuwa salama. Kitakuwaje salama? Kwa hiyo kuna muda lazima, hata kama inatokea mimi labda sikupendi wewe, au mimi nagombea na wewe, au mimi naona wewe kuna mazingira hayo yote kwa ujumla wake, lazima kuna muda mkitulia hivi mnasema lengo letu ni nini? Lengo letu ni nini? Ukishafikiri basi baada ya hapo unaweza ukaona kabisa kwamba kumbe kambi inatakiwa ihakikishe inakusaidia kitu gani. Lakini kama kuna pia kuna dhana nyingine ya ziada, tafsiri yake inaweza kuwa ni nini? Nazungumza hivi kwa sababu mengine siwezi kusema niyazungumze au niwasemee watu. Sawa? Kwa sababu mtu anaweza na yeye akapima mambo kwa utashi wake. Na bahati nzuri ni kwamba chama chetu wapiga kura ni watu wenye uweledi sana. Chadema ina watu makini sana. Mimi si nakumbuka nilihojiwa na waandishi wenzenu wa habari. Kwa maana ya we vipi bwana, nikasema no. Mimi naamini wanachama wa Chadema ukiuanisha na wanachama wenzetu kuna mahala tunatofautiana. Viongozi wa chama chetu haijalishi ikoje, hata kama kutakuwa kuna minyukano kiasi gani, ni kwamba mwisho wa siku una practice kitu gani. Ndio maana kuna kura. Kwenye kura kuna kuzidiana. Sawa? Kwenye kuzidiana maana yake kuna vitu vya ziada pale vinakuwa vimejitokeza. Sasa ni nini? Sasa kama utaweza katokea kwamba tunaweza tukafanya mambo mengine ambayo kimsingi yanakuwa yanatufanya kwamba mtu akiwa anasema hivi umuone mbaya, mtu akisema hivi umuone mbaya, maana kuna mzuia asiwe na fikra yake. Asiwe na fikra yake. Sasa ili awe na fikra ambayo kimsingi inaweza kuwa ni msaada kwa taasisi. Ni nini? Sometimes acheni watu, mtu awepo kwenye kambi, lakini unapokuwa kwenye kambi nini dhana? Sasa sisi ndio wakongwe wa kushindana kwa hoja. Ndio maana mimi ni muumini wa kusema wazi kwamba kiongozi wa CCM, kwa sababu sisi huwa tunashindana na dola, kiongozi wa CCM pase Wa ngazi ya mkoa kwa sisi kwenye level ya kwetu kwenye ndani ya chama kidogo kitaka kumfananisha, I say labda tukamchukua wakati tunaweza kumfananisha na mkoa wa CCM. Huo ndio ukweli uliopo. Sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni practice ambayo tunaendelea nayo.